Maulamaa, ni Baraza la Wanawachuoni Tanzania maarufu kama Haia, imeandaa kongamano yenye anwani itikadi ya Ahlu Sunna wal Jamaa katika kuwatii viongozi. Na alhamdulillah, nami nimepata fursa kidogo katika kuchangia hilo. Dini yetu tukufu ya Uislamu imetuagiza tuwe na utii juu ya viongozi. Katika sura ya 4 aya nambari 59 Mwenyezi Mungu anasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, atiu llaha, mtiini Mwenyezi Mungu, wa atiu rasula, na mtiini mtume, wa ulil amri minkum, na wale wenye madaraka miongoni mwenu. Kwa hivyo haya ni mafundisho ya Uislamu, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ni wajibu wa kila mwananchi awe msikivu na mtiifu kwa viongozi wake. Na akasema tena, hata kama atawatawala mtu kutoka Afrika, yani alikuwa akiwasemesha Waarabu wa Maka na Madina kwamba nyinyi na Uarabu wenu, akitokea mtu leo kutoka Afrika ndo akawa kiongozi wenu, muda wa kuwa ni kiongozi wenu ni wajibu wenu mumtii, mumsikilize na mumheshimu. Nchi zote zilizoharibika ndugu zangu leo ni kwa sababu ya chokochoko, ni kwa sababu ya wachache kujitokeza na kupinga watawala waliopo na viongozi waliopo. Waswahili wanasema afadhali nusu ya shari kuliko shari kamili. Leo Wasiria wanalia kweli kweli, wanatamani wasingeandamana. Leo Wairaki wanatamani Saddam wasingemuua. Leo wa Libya wanakwambia maisha ya Gaddafi yalikuwa ni maisha bora kuliko sasa hivi. Amani na utulivu wa nchi vikiharibika hivi, kurudi ni kazi sana. Mwanzo wa moto, wanasema Waarabu, ni cheche ndogo. Kwa hiyo leo tumekutana kutoa mafunzo kwa baadhi ya maimamu na viongozi mbalimbali wa Kiislamu kwamba wafahamu itikadi ya Kiislamu inasema utii kwa viongozi, hata kama kiongozi atakuwa anafanya makosa fulani. Mtume anasema chukieni makosa yake, lakini endeleeni kumuunga mkono katika uongozi wake, kwa sababu taifa likishapasuka, amani ikishaharibika, haiwezi tena kurudi. Kiufupi, hii ndiyo kongamano la leo hapa City Garden.